Hapana, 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 hapana. Hmm? Hii pia leo iko kwa category ya kukataliwa. Hmm? Yaani in simple terms, hii mimi nimeikataa katakata. Hmm? Yaani nimeipinga kuipinga watu wangu bana. Hmm? Wahenga, wahenga, wahenga. Hmm? Nimewaita mara ngapi kama hamuitikii bana? Hmm? Na nyinyi wahenga wa Kiswahili inaonekana mlikuwa mnaibia wazungu maneno yenu ya maneno yao, alafu mnakuja mnapachika kwa maneno yenu, mnaunda maneno ya Kiswahili. Hmm? Mbona mfanye wizi? Hatutaki wizi. Wizi ni kama pepo na uwanga tunakemea bana. Hatutaki wizi bana. Kama ni kutengeneza maneno yenu ya Kiswahili, tafuteni tu maneno ya Kiswahili ambayo mtakuja muunganishe tu vizuri, mtengeneze maneno ya Kiswahili completely. Hmm? Msikuja mkaibia wazungu maneno yao mkatengeneza maneno ya Kiswahili bana. Hmm? Na pia wazungu wasikuwa naiba maneno ya Kiswahili wakatengeneza maneno yao ya Kizungu. Hmm? Sasa nyinyi wahenga wa Kiswahili, ni kitu gani hicho ambacho neno anus huanga linatafuta kwa neno ananusa? Hmm? Ni kitu gani hicho ambacho neno anus huanga linatafuta kwa neno ananusa? Hmm? Kunusa ile ya mtu huanga anafanya akitafuta harufu ya kitu fulani, yaani hivi. Mniambie ni kitu gani hicho ambacho hilo neno anus huanga linatafuta kwa neno ananusa? Kwa sababu anus hapa ni neno la Kizungu. Hmm? Hilo neno limetafuta nini kwa neno ananusa? Mbona mkaona tu neno anus? Eh? Mbona hamkuona neno lingine? Mliona tu anus, eh? Mniambie ni kwa nini mliona tu neno anus ndio linaweza likafiti kwa neno ananusa, ndio litaweza kutengeneza neno ananusa. Hmm? Ai, kama mnatengeneza wahenga, kama mnatengeneza maneno yenu ya Kiswahili, tafuteni tu maneno ya Kiswahili yenye mtaunganisha tu vizuri mpate maneno yenu ya Kiswahili, sio kuanza kufanya wizi. Ai.